Ule mwendawazimu ule alikuwa naibu wa rais, si mnajua ule wazimu wa shares ule Wamunyoro akisema jana ati tumeleta Gideon Moi KANU, sasa sisi ni wakabila. Wakati tulilete baba Raila Odinga aongee na rais, sisi ni wakabila. Wakati tulilete Joe mwenye alikuwa anasimama akisema siwezi fanya kazi na William Ruto hata nini ifanyike, sisi tulikuwa wakabila. Wakati tulilete Kingi akuwe speaker, sisi tulikuwa wakabila. Mimi nataka niambie wewe Wamunyoro, wewe ni mtu hata ufai kuongoza dipi ya ng'ombe. Wewe ni mtu unafaa ukaa nyumbani, Mama Dorcas akupigie uchi saa 4, akupigie ukali saa 7, akunywe uji ya saa 10 na ulale saa 2. Hata ukiona yule mtu hata anaweza, hata akipewa msichana hapa Coast anaweza kweli? Sasa ataweza uongozi? Ninasikia anaambia, anasema ati naibu wa rais ati ni soprano. Huyu wachana na soprano wetu. Huyu soprano amekuwa na mwezi 8 kwa serikali na amezunguka Kenya mzima akifanya maendeleo. Wewe ulikuwa na mwaka 2, hata toilet peke yake pale Wamunyoro au kujenga. Ni kweli ama ni kweli? Ni kweli ama ni uongo?
Kweli. Kweli.
Mimi nataka nikuambie naibu wa rais, ile kazi unafanya, tutasimama nyuma yako, kutanisha Kenya, kutanisha watu wa pwani, tusaidie akina Mama Samsam na viongozi wote, utushikanishe hii Kenya ikuwe moja. Mnasema nini watu wa pwani?
Two term.
Mnasema two term?
Two term.
Hebu nione watu wa kusema two term, two term, two term, two term, two term.
Two term, two term, two term, two term, two term, two term.
Na nitarudi siku ingine wakati naibu wa rais hayuko, wakati nitakuja kusema yangu, wakati niko na time. Najua leo ni siku yake, lakini naibu wa rais nakufungulia mkono kwa sababu ya kazi unafanya.
Pole, pole mwishe. Asante. Huyu Sudi ni fire, si fire?
Wapi ya